Okay. Na mtazamaji wa Star Region ama Starlight, karibu tena katika kipindi chako pendwa cha mwimbaji wetu. Na mwimbaji wetu leo tuko hapa, tuna waimbaji kutoka Dar es Salaam, tuko nao katika basi hili. Nitakujuza ni waimbaji gani, lakini karibu sana, ubarikiwe na huduma hii. Kumbuka kipindi kilichopo hewani ni mwimbaji wetu juma hili, na leo tuko hapa njiani, hatuwezi kutaja ni eneo gani. Tunatoka Dar es Salaam tukielekea Mwanza, lakini tutapitiza kuelekea mkoani Geita katika makambi ya masikukuu ya vibanda ya kanisa la Waadventista Sabato pale Katoro, ambapo watakuwa wanawabariki watu lakini wanamtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji. Karibu sana, mimi naitwa Yohana Benjamin. Shiriki nasi katika mitandao ya kijamii ukiandika Matendo ya Kanisa ama Starlight utatukuta kwa uzuri kabisa. Asante kuwa pamoja na sisi. Naam, na nipo na waimbaji kutoka Salasala mtazamaji. Waimbaji hao wamekuwa maarufu sana. Wanasifika ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania. Niko nao hapa na miongoni mwa watu ambao wana furaha sana ni waimbaji hawa. Kama unakumbuka awamu iliyopita tulizungumza na waimbaji kutoka Nyegezi, wao tulikuwa tunatoka Mwanza tukielekea Dodoma. Leo hapa tunatoka Dar es Salaam tunaelekea Mwanza na Geita. Tukakutana na hawa waimbaji. Sasa tumeona tufanye vitu humu. Chochote utakachokiona hiki ndicho kinachofanyika ndani ya basi hili. Kwao ni furaha na amani na burudani. Na hawa wao wote wamejiandikisha kusema kwamba furaha kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nani nipate mwongeaji, nani msemaji? Nani? Kalo. Kalo yuko wapi? Ngoja nisogee hapo hapo, naomba niruke hapa. Unafahamu bwana mtazamaji, katika hata ukiwa darasani lazima kuna mmoja ni mzungumzaji. Yaani asipokuwepo yeye mambo hayaendi. Kwa hiyo timu nzima ama waimbaji wote wamechagua Karo. Hebu tumsikilize Karo. Karo. Sasa leo naomba uwe host. Naomba uwe host mtangazaji. Unawahoji vijana wako hapa, unawaambia safari imekuwaje, tunaelekea wapi na nini. Karibu sana.
Asante. Ningependa kabla yote nianze na Amosi.
Wow.
Amosi, popote ulipo, naomba usimame.
Amosi. Amosi uko wapi? Amosi, mfate mama, mfate.
Nifate.
Amosi. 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 Alafu kwa nini umemchagua Amosi? Kwa nini usingeanza hata na bibi?
Amosi nimemchagua kwa sababu yeye ni shabiki yangu.
Okay.
Ananikubali sana kwenye maneno.
Okay. Makofi kwake Amosi.
Huyu ni kwani sawa, basi naomba nimkabidhi maiki ya Amosi, ataendelea.
Okay. Amosi karibu baba.
Asante. Habari zenu jamani.
Shusha mic kidogo tu chini.
Mimi naitwa Amos John Malemi. Hivi mnanielewa vizuri? Yaani ni Msukuma OG kutoka Mwanza. Nyegezi. Sifa mbili za Wasukuma nzuri ambazo zinasifika hapa Tanzania. Msukuma ndo mtu pekee ambaye ukimnunulia chips kuku, anakula kwanza chips afu kuku anaagiza ugali mwingine. Hiyo ni sifa ya kwanza ya Msukuma. Umeelewa? Sifa ya pili, ukimnunulia Msukuma akiwa na njaa, anapika kwanza ka ugali kadogo anakula ili apate nguvu ya kupika ugali mkubwa. Bana, tunawashukuru sana kwa kuwa na nyinyi siku ya leo. Kimsingi tumefurahia sana huduma yenu na hatukutegemea kama tunaweza kupata tukio kubwa kama hili. Yaani kimsingi ni tukio ambalo tunabidi tulipokee kwa mikono miwili na tulisapoti kwa nguvu zote kwa sababu ni sehemu pia ya kazi yetu ambayo inaenda kututangaza jina. Umeona? Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa uwepo wenu na tunawaomba tu muendelee kuzidi pia kuendeleza kazi ya Mungu ili pia waimbaji kama sisi, waimbaji wa kwaya, waimbaji binafsi wanaohusika na masuala ya nyimbo za dini, ili waendelee kupata nguvu na kupata support ya kujulikana na kuendelea kufanya kazi ya Mungu kwa ubora zaidi. Kwa hiyo tunawashukuruni sana sana sana. Labda mimi niishie hapo.
Okay, asante sana mtazamaji, hizo ni mbwembwe tu na furaha katika gari hili. Kwa ama kweli kutoka Dar es Salaam mpaka hapa hakuna mtu aliyosinzia. Kuna mtu aliyesinzia? Hapana eh? Okay, sasa tunakabidhi kwa nani tena mic? Yaani leo kila mtu ataongea hapa. Tunakabidhi kwa nani? Kwa nani? Karibu blaza.
Bwana. Kwanza kabisa mimi kitu ambacho kimenifanya niwe na furaha ya ajabu sana, furaha ya ajabu sana sana siku ya leo ni
Okay, kaa.
kusafiri nikiwa nimeketi na dada yangu mwimbaji wa Sauti ya Kwanza, charming kabisa, dada ambaye muda wote ukimcheki hata katika kazi ambazo zimefanyika ana tabasamu la ajabu. Kwa kweli sisi katika kwaya tuna yeah.
Kidogo nishangae dada amenuna.
Huyu dada kawaida yake kama haumfahamu unaweza umtafsiri tofauti, lakini ni dada mmoja ambaye yuko charming all that muda wote. Bwana, mimi nimefurahi sana kwa kuwa nimekaa naye, nimekula toka tumeondoka da, ni kula tu kula tu kula tu. Hebu tumsikilize kidogo hapa.
Dada, tupe ukweli. Kati ya huyu na huyu nani amemwomba hela mwenzake kumlisha?
Unajua kwa sababu mimi nimekuwa dada, amekuwa ni kaka lakini ni mdogo, ameniomba hela. Lakini nikaona basi nitafanya nini? Acha mzigo ni ubebe. Kula mdogo wangu.
Blaza, unakubali kulipiwa hela na dada?
Ni dada, ni dada, ni dada. Na appreciate ni dada.
Hoja mnunulia chochote.
Nimekubali kujishusha kwa sababu siwezi kumnunulia dada. Dada inabidi anitunze ili kwa wakati wangu na mimi nimtunze.
Unamjibu nini dada?
Ninashukuru kwa sababu mdogo wangu ni mkweli. Lakini pia safari hii mimi nimeipenda. Unajua tukiwa kama wanakwaya, tuko kama familia. Unaona eh? Yaani tumeshikamana. Nafikiri tangu tuanze safari yetu mpaka sasa hivi hujasikia labda mtu ana makwazo na mwenzake, labda hujaona kuna huyu amechukia kwa sababu moja au nyingine. Hapana, sisi ni familia hii mmoja katika kwaya. Kwa hiyo pia safari nimeipenda sana na ninaamini tutafika salama na Mungu atatusaidia kabisa.
Amen. Wewe unaimba sauti ya ngapi?
Mimi naimbia vidole.
Unaimbia vidole.
Naimbia vidole. Ni pianist.
Yaani hiyo wake nikashangaa vidole vina mdomo navyo.
Yaani vidole vina kanyaga button.
Okay.
Yes.
Asante sana.
Shukrani.
Blaza hapo unaitwa nani blaza hapo?
Mi naitwa William
Natusikia tu mic. William nani?
Geoffrey Philip.
Wewe ni sauti ya ngapi?
Mi mwenyewe naimbia vidole hivi huku.
Unaimbia vidole hivyo kwa PA system. Kwa hiyo wewe kwenye kambi hilo watu watabarikiwa na kuchanganya huko.
Ya kabisa.
Mambo yamekaa vizuri. Mic zipo za kutosha.
Nzuri kabisa.
Unawaambiaje wana Katoro sasa kwa mara ya kwanza na kutazama hapo?
Mi naambia wawe na amani kabisa. Kwenye kwaya Salasala ipo vizuri, imejipanga, huduma itakayowafikia itakuwa ni njema inayomtukuza Mungu. Yeah.
Asante sana. Dada Kalo, unawaambiaje wana Katoro kwa mara ya kwanza sasa wajiandae kwa lipi, wapokee kwa lipi huko waliko sasa hivi?
Mimi ninachowaambia wajipange. Yaani tunakuja kwa kishindo cha wakoma. Kwa hiyo tuko vizuri Salasala, watapata mambo mazuri na wataweza kumjua Mungu kupitia neno letu la uimbaji. Ni hilo sana.
Umezungumzia kishindo cha Wakoma. Hebu tujaribu kale kakola, semeke kuna wimbo mmoja umesikika sana wa kishindo. Kidogo tu. Kishindo.
Hiyo naomba tuimbe na mdogo wangu.
Wote huku nyuma, huku nyuma.
Aya, tupige kishindo tatu.
Nani mwanzilisha?
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Makofi mengi sana, makofi mengi sana. Yes, mtazamaji hapo wameimba wimbo wa kutoka kwaya ya Waadventista Sabato Njiro. Kwa kweli ni miongoni mwa wimbo ambao unapendeka sana, kishindo cha Wakoma. Kwa hiyo wanakatolo wategemee kitu kingine kipi?
Wategemee kuna tanuru la waka moto, kuna kidole, eh?
Kidole.
Kidole. Pata wimbo mpya unaitwa Kidole.
Kwa mara ya kwanza mna kutambulisha kule.
Yaani tunaenda kutambulisha huko Katoro.
Asante sana. Brazo, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bwile Kayumba, mgonjwa aliyepona. Piga kelele kwa mgonjwa wake.
Mgonjwa, pole pole kwanza mgonjwa.
Maana tumefika pale blaza, tumekusubiri sana. Pole.
Huo ndo upendo sasa, huo ndo upendo.
Tumekusubiri sana.
Yeah.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Wategemee nini wana Katoro?
Matching kama zote.
Kwa hiyo ndo mwongoza njia.
Huyu ndio anaongozaga maji.
Na dada yangu tuko, yani tulivyokaa kama unavyotuona.
Tupo kwenye sekta zote.
Matching ya pili,
Kama zote.
Uimbaji,
ya tatu,
Baji.
mkula, kukaribishana watu.
ya nne. Nyie ngoja niwache kwanza. Blaza, unaitwa nani?
Naitwa Dickson Dominic, mwimbaji wa sauti ya tatu.
Sauti ya ngapi? Sauti ya tatu.
Ndio.
Wanakatoro wanakutazama kwa sasa hivi katika makambi yao, wategemee nini sana kutoka kwenu kama kwaya rasmi?
Wategemee mibaraka kutoka kwa Bwana kupitia kwaya Salasala. Ndio.
Mmejipanga takriban kwa muda gani ama zoezi ili kwenda tu kufanikisha watu wanabarikiwa na mikutano hiyo?
Kwanza tumetoka kwenye makambi yetu ndio tumeunga, hatujapumzika. Kwa hiyo tunategemea kupata mibaraka zaidi kwa sababu tumetoka kwenye makambi yetu, hatujapumzika, tumeunga kwenda kwenye makambi yao. Na sisi tunategemea kubarikiwa na wao wabarikiwe pia. Yeah.
Neno moja kwa mtazamaji.
Watazame Star Region.
Wow, makofi mengi kwake. Watazame Star Region ama Starlight. Tuko na bwana mdogo, yeye kavaa t-shirt la makambi la jana la watoto. Uongo uongo? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Yeye ananitazama tu. Nani? Unaitwa nani? Ni mwanao? Anaitwa nani?
Anaitwa Elis.
Mbona kaja huko?
Imebidi nije naye.
Ndiye mlinzi.
Hapana, sio mlinzi. Imebidi nije naye kwa sababu nimeona hakuna mtu wa kumwachia kule nyumbani, nije naye na yeye apate kutalii mojawapo.
Okay. Yes, kweli. Unaitwa nani mama?
Naitwa Kandida Kimashi.
Sauti ya ngapi?
Ya pili.
Sauti ya pili.
Ndio.
Wimbo gani unatamani kabisa mkifika tu mwanze nao? Yaani kwamba wamefika, jamani wageni wetu, najua mmechoka sana. Sasa naomba tumtuimbie hata wimbo mmoja.
Jehova.
Jehova. Jamani hapa nyuma tunaweza kuimba chorus ya wimbo Jehova. Haya twende sasa tuimbe chorus, chorus, chorus Jehova.
Twende. Wewe ni Bwana unastahili heshima, nguvu na utukufu.
Heshima nazo pia utukufu, wewe ni ngome na ngao yetu, na daima tutakutumaini, na utushike mkono Bwana, tukaandamane nawe.
Makofi mengi. Ama hakika inapendeza sana mtazamaji, kama unajiunga na sisi, kipindi kichopo hewani ni mwimbaji wetu, na tuko na waimbaji hawa kutoka Salasala, kutoka kule jijini Dar es Salaam, na tuko nao hapa wakielekea katika kambi la kanisa la Waadventista Sabato pale mkoani Geita Katoro. Ama hakika patalindima. Au mna kauli mbiu gani pale? Patalindima au kuna neno gani jingine mtalisema? Kalo.
Hiyo naomba ajibu Mwalimu Werema.
Mwalimu Elema yuko wapi? Naomba niruke hapa. Mwalimu Elema yuko wapi? Blaza, mbona unamshika kichwa tu bali ya uzima kwanza?
Niko poa.
Wanasema kuna kauli mbiu mmeitengeneza kule kwenye makambi mkifika. Nimesema patalindima ila wakasema kuna kauli mbiu nyenyewe mmeitengeneza, ni ipi hiyo?
Ya kwenye makambi. Ipi? Ziko nyingi ya shishi au
Jamani msikilizeni mwalimu, msikilizeni mwalimu.
kauli mbiu gani? Kauli mbiu gani? Nimerogwa.
Mhm.
Kimya. Usipige makelele. Kimya kwanza huko.
Naambia director anasema angalia kamera.
Kimya huko. Haya kamera. Oh, mnaangalia kichwa changu au? Ah.
Mwalimu. Sasa hebu subiri subiri subiri.
Sema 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 sema.
Kwa kuna makofi fulani ya darasani ile pa pa pa. Hebu twende. Mwalimu karibu. Kauli mbiu yenu.
Ili ya popote.
Media?
Popote na Yesu tutakwenda.
Oh, ndio ambao mnaenda nayo hiyo.
Ndio hiyo tunaenda nayo. Popote na Yesu. Iwe Igunga, Nzega, Tinde, mpaka wapi?
Katoro!
Piga makofi.
Ya uimbaji.
Katoro watusubiri, watamuona tukimuinua Yesu. Ninaamini nao Yesu atawavuta, tutainuka wote. Kwa Katoro wasubiri.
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 Asante sana Katoro, wasubiri. Ehe, naomba niongee na kiongozi mwingine. Mwalimu, unaweza ukanitembeza tembeza kidogo?
Jumbura.
Eh?
Jumbura.
Nani?
Anaitwa Jumbura.
Jumbula.
Ndio malezi.
Ehe.
Tunakulaje?
Ehe.
Tunavaeje?
Ehe.
Tunatembeaje? Ni juu ya Jumbura.
Blaza, kweli hadi kutembea unawaambia wewe?
Hapana.
Eh?
Kutembea tunatembea kama kawaida.
Sijasikia hiyo, hebu rudia. Patroni. Okay, nikae. Sawa, bwana patroni, bwana, mikoba yote umekabidhiwa wewe. Vipi safari kwanza imekuwaje kwenu?
Safari kwetu imekuwa ni nzuri toka tulivyoanza mpaka sasa, japo muda tuliotegemea kufika imekuwa sio wenyewe.
Kwa mnawaambiaje wana Katoro kwa kuchelewa kufika? Maana wamesubiri kwa hamu sana mfike ili mzindue pamoja.
Okay. Tunaomba tuendelee kuwa na subira, tusubiri, mambo yatakwenda vizuri. Ndio.
Asante sana. Haya, mike ni kama mwenge, namkabidhi nani? Naenda kwa nani? Mkuu wa mipango yuko mbele huko. Mwalimu, okay, sasa hapa. Ehe, huyu mnamwambiaje?
Piga kelele kwa mwalimu wao.
Ameshuka azungumze nasi tubadilike, kusanyiko linalojulisha watu wajiweke tayari kumlaki Yesu. Mtaa Katoro leo Mungu ameshuka, azungumze nasi tubadilike, kusanyiko linalojulisha watu wajiweke tayari kumlaki Yesu.
Makofi mengi. Sasa sijaelewa kwa nini mmeanzisha huo wimbo wakati mimi nimemsimamisha mwalimu hapa.
Tumeanzisha wimbo huo kwa sababu ni kwanza, cha kwanza ni mwalimu, alafu cha pili ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo tunavyofanya hivyo, lakini pia sio mzee wa kanisa tu, ni mkuu wa msafara pia ndiye anayetuongoza. Lakini pia ni wimbo ambao anaupenda katika nyimbo zote, anaupenda sana.
Ndio maana nimemwona amepiga makofi. Mwalimu,
Naam.
habari ya uzima?
Ni nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sostine Mugini. Ni kama alivyonitambulisha kwamba mimi ni mkuu wa msafara, lakini pia ni mzee wa kanisa.
Safari umeendaje?
Kwa kweli ukiona watu wana furaha namna hii, maana yake mambo ni mazuri.
Wamekula, wametosheka?
Wamekula, wameshiba, wamefurahi, wamekunywa kila kitu. Ukiona watu wana...
Hebu waulize kweli, waulize.
Jamani, kuna mtu ana shida huko? Kuna mtu ameibiwa humu? Jamani, tuko poa. Wagonjwa wamepona. Brother.
Ehe.
Amen.
Okay, tuendelee mwalimu.
Ndio.
Wanakatoro sasa wategemee nini kutoka kwenu na mmejipangaje kwenda kuwabariki Wanakatoro na jimbo dogo la ukanda wa dhahabu?
Naweza kushika eh?
Sawa.
Kwa kweli kwanza awali ya yote labda niseme tu kwamba ninatoa shukurani nyingi sana kwa watu wa Katoro. Watu wa Katoro ni watu wa ajabu sana. Wewe fikiria njia yote tuliyotembea kutoka Dar es Salaam, tunavuka mikoa yote hii. Hapa njiani kuna kwaya nyingi mno. Tena zinafanya vizuri. Lakini Katoro wameruka, wamekuja Dar es Salaam Salasala kutafuta sisi. Sisi ni akina nani? Kwa hiyo jamani, Katoro wanastahili kupewa pongezi na baraka nyingi. Jamani, pongezi wa Katoro. Jamani, mnasemaje wa Katoro? Kwa brother, Katoro ni watu ambao wameshinda.
Na sisi tunaombea Katoro wazidi kupaa, kwa sababu wameweza kuchukua kwaya kutoka Dar es Salaam katikati, tena wametugharamikia kwa gharama yao.
Yes, kwa gharama yao. Kumbe wamegharamikia.
Yes, of course wametoa wao kwamba bana tunataka Salasala ije kwenye makambi yetu, na sisi tumemheshimu Mungu, tumewaheshimu na wao, tunakwenda. Hatuendi kifua mbele kama sisi, tunakwenda tukimtanguliza Yesu ambaye Katoro amemuona kwetu. Kwa hiyo tunakwenda kumuinua nani? Mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue juu. Mwinue Yesu, mwinue Yesu, mwinue juu, ulimwengu umwone. Alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Alisema nikiinuliwa nitawavuta kwangu. Mwinueni, mwinueni, mwinue juu. Sasa tunakwenda kumuinua Yesu katika Katoro.
Unaweza ukanitambulisha kidogo tu baadhi ya viongozi wako ambao mmeambatana nao katika msafara huu?
Amen. Kwa kweli humu ndani tuna viongozi, tuna safu ya viongozi, karibu viongozi wengi wamesafiri na kwaya. Walioko hapa nitawatambulisha. Kwanza kabisa tunaye katibu wetu wa kwaya. Katibu anaitwa Goodluck Johannes. Huyu ni katibu. Hapana, bado. Bado kabisa. Anasema Katoro, Katoro kwenda kuangalia huko.
Twende utambulisho huo hivyo hivyo.
Haya, anayefuatia baada ya hapo yuko mkuu wa mipango anaitwa Barnabas Joseph, yuko pale mbele, kamanda ya kanda maalum hiyo.
Ameoa hajaolewa?
Huyu ni mume wa mke mmoja na mtoto mmoja.
Wow, bravo, bravo.
Asante. Lakini pamoja na huyo tunaye hapa tunao viongozi wa mambo ya kiroho. Ili kwaya hii kama unavyoiona, ili tuweze kutembea kwenye mstari ambao tunaotangaza. Ili tuweze kutembea kwenye njia ambayo inastahili katika mambo ya imani, tunao watu wa kutuongoza kwenye mambo ya kiroho. Yuko mama anaitwa Resi Kime, yuko Resi Kime,
Mama, mama. Mama huyo.
mama yetu we. Lakini yuko dada yetu anaitwa Mariana Silas.
Lakini mama hujatuambia ameolewa. Tulie. Tulie. Twende kwa dada yetu.
Yuko dada yetu anaitwa Mariana Silas. Huyu naye ni mkuu wa mambo ya kiroho msaidizi. Na yeye pia anaweza kapunga mkono pale aliko.
Mkono tu mama kwa watazamaji.
Amen. Hao ndio
Ameolewa hajaolewa? Umeambiwa nyinyi. Jamani. Anabaki Katoro.
Ba.
Okay, tuendelee.
Lakini pia tunaye patron na matron wetu. Yuko patron hapa, nafikiri ulishaongea naye, anaitwa Geoffrey Jumbura.
Mkono tu kaka kwa
Punga mkono watu wakuone. Geoffrey Jumbura ndo patron wetu, lakini pia tunaye matron wetu.
Matroni.
Matron, punga mkono pale ulipo. Wewe ndo matron wetu.
Bado maelezo yanaendelea.
Huyo ni mama, ni mke wa mume mmoja na watoto wanne. Watatu, wawili mapacha, wawili moja moja. Lakini pia ni mama wa timu nzima unavyomuona hapa. Wa timu yote hii. Hii kwaya nzima hii ndo mlezi wetu. Kwa hiyo mama mlezi. Si ndo mlezi bwana Mato, ndo Mato ndo mlezi mwenyewe.
Lakini tunayo safu ya walimu sasa. Walimu wa kwaya ambao wanasimamia taaluma ya kwaya hii. Yuko Mwalimu Werema Kasera. Kama unavyomuona hapa Mwalimu Werema, punga mkono. Mnamuona kamanda huyu? Huyu hajaoa huyu. Hajaoa.
Kweli? Tutegemee nini bwana mkubwa kule Katoro?
Mazuri tu. Nimeshampata huko. Katoro wajana. Katoro wanitayarishie huko. Nakuja.
Aya, amen. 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 Amen.
Amen.
Tuendelee.
Lakini tunaye pia mwalimu wetu Mwalimu Joseph Ligala.
Joseph, Mwalimu Joseph.
Mwalimu Joseph Ligala yuko hapa, apunge mkono.
Oh.
Hiyo ni safu ya walimu. Huyu ni mwalimu wetu pia, mwalimu mkongwe kabisa.
Okay.
Huyu ni mume wa mke mmoja na mtoto na watoto wawili.
Watoto wawili.
Watoto wawili.
Tuendelee.
Lakini pia yuko mwalimu Oresto, Mwalimu Goodluck Johannes. Huyu bwana ni katibu lakini pia ni mwalimu pia. Asante. Lakini pia na mimi mwenyewe ninayezungumza hapa pia ni mmoja kati ya walimu. Ni bahati kufanya kazi ya Mungu ukiwa na vyeo vingi. Mzee wa kanisa ni mwalimu, basi mibaraka ni mingi tu. Lakini mimi pia bwana ni baba, ni mume wa mke mmoja na mtoto mmoja anaitwa Julius. Kwa hiyo sasa hivi bwana mimi ni alimaarufu kama Baba Julius.
Wow.
Julius alinipigia simu asubuhi, baba amefika wapi? Ana miezi miwili.
Yeah.
Anipigia simu.
Akakupigia simu.
Baba amefika wapi? Mbia mwanangu tulia.
Haya, makofi kwake mwalimu na mzee wa kanisa.
Asante sana. Bwana, hao ndio viongozi tulionao.
Asante sana mkuu wa nidhamu.
Bwana we. Nitani sahau.
Tambulisha tu mtachukua mic.
Jamani, kuna mkuu wa nidhamu hapa, kamanda mwenyewe. Tangu safari hii imeanza hajakaa chini huyu bwana.
Yuko wapi? Hajakaa chini ukimaanisha nini?
Yaani hajakaa kwenye siti.
Ah, hapo umevaa t-shirt kama langu sasa.
Anaitwa John Daniel.
John Daniel.
Kanda maalum hiyo. Mtaalamu mwenyewe.
Ah, mura.
Unamuona Mura? Huyu bwana hajaoa na yeye. Anasema anataka yaani hii kwaya hii inasema inahamisha Katoro kuja huku. Kwa hiyo anataka chukue Katoro alete huku Salasala.
Okay. Na wao wa Katoro wakisema wachukue huku wapeleke Katoro.
Ni sawa tu, hamna shida kwa sababu si wote.
Jamani, wajumbe ni kweli mchukuliwe? Ndio, waache wachukuliwe wanaoweza chukuliwa.
Huyu ni mkuu wa nidhamu anaitwa John Daniel.
Asante sana. Naam, asante sana mwalimu.
Bwana, nashukuru sana.
Mtazamaji, naona umeona baadhi ya viongozi hawa ambao wametambulishwa na kiongozi huyu ambaye ni mzee wa kanisa lakini pia ni mwongozaji mkuu wa msafara kuelekea kule katika kambi la Katoro. Sasa jamani, naomba tuimbe wimbo mmoja. Miongoni mwa wimbo ambao watu wanaupenda sana ni wimbo unajulikana kwa mliwimba Kirumba, CCM Kirumba, Jubilee. Jubilee. Miongoni mwa wimbo ambao unapendwa sana. Sasa sijui ni nani mwanzilishi, tuwimba hapo beti moja hata na chorus. Mwalimu sasa, walimu wote waanzishe. Mwalimu Ligala, Mwalimu Ligala, Mwalimu Ligala. Baba na wewe tukusikie, tunaitwa nani?
Naitwa Joseph Rigala.
Wamesema uanzishe ule wimbo wa Jubilee.
Haya. Siku moja itakapofungwa.
Rudia. Rudia mama. Mwambie. Mwambie, mwambie, mwambie.
Nawaambia wanakwaya, mkiimba vibaya usiku hamna chakula.
Imeisha hiyo. Twende mzee.
Asante. Wakati tunasubiria kuimba, tumwombee Judy, ana chakula kiko hapa, hajanywa kitu nani.
Na miongoni mwa wadada nilikuwa naona wanaongea sana ni huyu hapa.
Ana ni chakula tu kimemkalia hapa. Amekula nyama kavu.
Ah, pole sana dada.
Siku moja itakapofungwa tatu go.
Au mrekebishe sauti kwanza, mrekebishe sauti kidogo afu twende.
Haina. Ni warekebishe humo humo.
Ah, amesharekebishe.
Siku moja tatu go twende go sing.
Siku moja itakapofungwa historia ya dunia hii, ndipo Bwana Yesu atakaporudi kutuchukua.
Jerusalemi, mji ulioandaliwa kwa ajili ya sherehe za washindi kule mbinguni. Siku moja itakapofungwa historia ya dunia hii, ndipo Bwana Yesu atakaporudi kutuchukua. Tutaelekea Jerusalemi, mji ulioandaliwa kwa ajili ya sherehe za washindi kule mbinguni. Jubilee, Jubilee ni sherehe za washindi wa dhambi waliokombolewa kwa damu yake Mwana-Kondoo.
Makofi mengi. Haleluya, haleluya. Ase, hii nyimbo mwalimu unataka kusema chochote?
Kuna kitu nilisahau, nimekumbuka. Kuna watu nilisahau kuwatambulisha.
Natamani baadaye kila mtu atachukua mic atajitambulisha.
Sawa, sawa, lakini hii ni special, nabidi niiseme tu mwenyewe.
Sawa.
Kwanza nitambulishe kwenu studio yetu ya kwaya Salasala.
Oh, mna studio.
Tuna studio ya kurekodi audio na video.
Okay. Amen.
Yes. Hii studio nyimbo zote unazoziona tumefanya.
Simama madam, simama madam. Amna, mwanaume asimame ageuke nyuma. Mwanaume ageuke, simama wewe. Oh, Salasala record.
Aha. Recording and Production Studios.
Okay?
Hii ni studio yetu ya kisasa kabisa ambayo inafanya kazi ya kurekodi audio na video.
Ndio.
Na studio hii imefanya kazi nyingi, hata kazi zetu nyingi ambazo ziko kwenye YouTube channel yetu tumefanya na studio yetu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa chombo hiki ambacho ametubariki kuwa nacho. Lakini katika chombo hiki yuko producer. Yuko producer wetu, huyu ni director wetu wa video.
Producer, punga tu mkono bro. Naona drone
Uwe. Na hapo ana drone yake.
sasa tungeshuka tukaipiga picha hii gari inapoenda.
Huyo ni mmoja kati ya ma video producers wetu ambaye amefanya kazi nzuri sana. Na tumefanya na kwaya nyingi sana kwenye studio yetu. Kwa hiyo nimeona ni vyema nimtambulishe huyo bwana, lakini pia wako wafanyakazi wengine wa studio ambao wengine yuko producer wa audio ambaye naye hakufanikiwa kuja safari. Kwa hiyo sikujisikia vizuri kuacha kumtambulisha huyu bwana, lakini pia huyo ni mpia kinanda wetu wa kwaya.
Vipi maelezo mengine?
Kuhusiana na habari ya studio. Huyu sawa, nimekuelewa. Huyu ni kijana wetu, bado ni kijana mdogo, hajaoa. Bado ni mwanafunzi.
Sasa unaambiwa bado ni kijana mdogo.
Bado ni mwanafunzi, lakini tunaamini siku zinavyokwenda labda akifikia wakati anaweza akafikiria kupata mke. Kwa hiyo sasa hivi tunatamani asome kwanza.
Ndio. Okay.
Ndio.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Sasa mwalimu, tumalize kwako. Unajua watu wa Katoro walivyo, yaani mkifika watatamani muimbe wimbo. Mama pale alijaribu akataja wimbo. Sasa hivi mmefika tumemba, jamani poleni sana, ila tunatamani muimbe wimbo hata mmoja. Hivi unatamani mtaanza na wimbo gani?
Kwa kweli wimbo ambao tungependa kuanza nao ni wimbo wa Imbeni Pendo.
Imbeni Pendo.
Imbeni Pendo.
Okay. Sasa na mimi kwa mara ya kwanza hapa naomba mwanze kuimba kwa huo wimbo Imbeni Pendo, beti mmoja na chorus. Nani mwanzilishi? Kwa Wasukuma anasemaga nani msoloji? Nani msoloji? Huyo huyo.
Mwalimu ni gani?
Mwalimu wewe maana umeuchagua. Nitaenda mwalimu na wewe utatuchagulia wimbo, walimu wote watachagua wimbo.
Imbeni pendo lake Mwokozi. Tunasikia kie? Imbe, tuimbe kwaya.
Imbeni pendo lake Mwokozi na msamaha wa ajabu. Ametuandalia makao mbinguni juu. Tukifika mbinguni itakuwa furaha milele. Tukimwona Yesu tutaimba kwa furaha. Tukifika mbinguni itakuwa furaha. Imbeni pendo lake Mwokozi na msamaha wa ajabu. Ametuandalia makao mbinguni juu. Tukifika mbinguni itakuwa furaha ya milele milele. Tukimwona Yesu tutaimba imba kwa furaha. Tukifika mbinguni itakuwa furaha ya milele milele. Tukimwona Yesu tutaimba imba kwa furaha.
Okay, asante sana. Huo ndio wimbo ambao wewe nadhani mkifika mnaweza mkaanza nao. Mwalimu, na wewe tuchagulie wimbo gani ambao mkifika wa pili yake kesho kwenye labda kwenye huduma au wapi mtaanza nao.
Nimejifunza.
Umejifunza kwamba safari hii umejifunza
Yes, ni kuna wimbo unaitwa Nimejifunza Kumtumainia Yesu.
Nimejifunza, twende tupe key. Ubeti na chorus tu.
Nimejifunza kumtumaini. Kwaya dom.
Nimejifunza kumtumaini Yesu, kwa upendo wake nimetulia. Uzuri wake ni bora kuliko vyote vya dunia, ni vya muda ndugu, ndugu. Ukiwa ewe mwenye sina mashaka, kiu ya moyo wangu wajua, uwe karibu kwani nategemea ulinzi imara toka kwako. Nimejifunza kumtumaini Yesu, kwa upendo wake nimetulia. Uzuri wake ni bora kuliko vyote vya dunia, ni vya muda ndugu. Ukiwa nami sina mashaka, kiu ya moyo wangu wajua, uwe
Kutoka kwako mtazamaji, ndio wimbo ambao wanawimba hawa waimbaji kutoka Salasala SDA. Kwa maoni na ushauri tu unaweza ukatuma kupitia katika kiambaza chetu hapo, nasi tutautuma huo ujumbe na tutausoma vizuri kabisa. Asante, endelea kuwa pamoja na sisi. Mwalimu Braza hapo tupo kwako. Wimbo pendwa kwako.
Msifu Mungu kwa yote yatendekayo. Msifu. Twende.
Msifu Mungu kwa yote yatendekayo, kwa ajili ya maisha yangu kila siku. Kuishi kwangu leo ni kwa rehema zake kwangu, ni msaada wa karibu siku zote. Msifu Mungu kwa yote yatendekayo, kwa ajili ya maisha yangu kila siku. Kuishi kwangu leo ni kwa rehema zake kwangu, ni msaada wa karibu siku zote. Lisifu jina la Yesu anavyonilinda kwa kazi zangu, yeye huwa karibu nami. Ulinzi imara watoka kwako ewe Bwana, natamani uwe rafiki siku zote. Lisifu jina la Yesu anavyonilinda kwa kazi zangu, yeye huwa karibu nami. Ulinzi imara watoka kwako ewe Bwana, natamani uwe rafiki siku zote.
Na mtazamaji, asante sana kama wajiunga na sisi. Kipindi kichopo hewani ni mwimbaji wetu, na bado tuko na waimbaji hawa kutoka Salasala mkoani Dar es Salaam kule kwao. Jamani, mbarikiwe sana. Binafsi mimi mwenyewe nimebarikiwa sana kutoka kwenu, lakini blaza nawe ugeuke jamaa wangu nao wakuone. Unaitwa nani?
Naitwa Peter.
Peter nani?
Peter Msafiri.
Ase, vipi safari?
Da, namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Bila shaka wewe sio Mwadventista Msabato, lakini umebarikiwa vipi na hawa waimbaji?
Yeah. Wapo vizuri, Mungu awabariki.
Hawajawasumbua?
Hamna.
Si spidi ndogo, spidi ndefu.
Hamna, kawaida.
Tuchimbe dawa.
Kawaida, kawaida.
Hamna.
Kawaida sana.
Yaani wako vizuri sana.
Kabisa, Mungu awabariki.
Ase, pamoja sana. Kaka mkubwa, naona we ni dereva msaidizi.
Naam.
Vipi usumbufu wa hawa watu?
Hao watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu sio wasumbufu. Ni watu ambao tunaelewana, tumesafiri salama na tunashukuru kwa maombi yao. Tumetoka Mbezi Beach Salasala mpaka hapa hatujakamatwa.
Unaitwa nani?
Naitwa Msafiri. Msafiri.
Vipi, umesema hujakamatwa. Kwa hiyo mjasimamishwa hata njiani?
Maombi yamefanya kazi.
Maombi.
Yeah.
Kwa hiyo mkifika kwa matrafiki kwa tunakatia huku, huku ndo tunaelekea Tinde. Mkifika kwa matrafiki wanafunga kwa maombi.
Yeah, no, yani askari akituona wanafanya hivyo wenyewe, wanaturuhusu tu wenyewe.
Jamani, amina kwenu. Amen. Oh, Wasabato hawa umewasikiaje kwa mara ya kwanza?
Mimi nimewapenda, nimewakubali, nimewaambia kazi ya Mungu inalipa. Kwa sababu wameacha nyumba zao, familia zao, wameenda kumtafuta, yaani kumtukuza Yesu. Nimefurahia.
Ndio. Nadhani mkielekea kule mtawasubiri mpaka mtakaporudi, si ndio? Sasa utakuwa unabaki kwenye gari tu kwamba tuwasubiri tuwabebe, au na wewe utakuwa unashiriki nao kwamba waimbaji wananipunga mkono au umo?
Yani lazima nibarikiwe.
Jamani, si imepita hiyo? Lazima ubarikiwe.
Kazi ya Mungu inalipa.
Okay.
Mwanzo mwisho, tuko mwanzo mpaka Jumamosi ijayo tunarudi.
Okay. Amina sana. Mama, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Regina Wangwe.
Regina Wangwe.
Wangwe, ndiyo.
Sauti ya ngapi?
Naimba sauti ya pili.
Sauti ya pili. Ya kwanza vipi?
Ndiyo, ndiyo. Ya kwanza pia naweza. Kwa sababu nilipoanza kuimba nilikuwa naimba sauti ya kwanza, lakini baadaye nikahamia sauti ya pili.
Mtazamaji hapo kwa mara ya kwanza anakutazama na unaelekea Katoro, wategemee nini kutoka kwenu?
Ategemee kwamba watu wa Katoro wanaenda kubarikiwa na kwaya ya Salasala. Kwa sababu tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kubariki watu wa Mungu. Yeah.
Miongoni mwa kwaya ambayo nimeiona ni ya tofauti ni nyie. Hamna mtu aliyelala Na mmeamka kutoka saa, mpokee tu huyo mwambie na kipindi. Mmeamka kutoka saa 4 za usiku. Lakini sijaona mtu amelala. Nini hiyo?
Ni kwa sababu watu wako very excited kufika Katoro. Yaani furaha walionayo ndo inasababisha waone kwamba wako na nyuso ambazo zimechangamka, kwa sababu wanaelekea kwa watu wa Mungu, wana mategemeo makubwa kwamba wanaenda kuifanya kazi vizuri. Yeah.
Asante sana. Brother hapo wameambiwa kanda ya maalum. Mura, nuoile.
Amangana.
Amangana.
Amaye.
Mbuya mbuya.
Mbuya sana.
Eh?
Mbuya sana.
Omi ni mbuya tena blaza kweli.
Ukishaniuliza hivyo, yani ukisema mbuya, na mimi lazima nikwambie mbuya.
Mbuya mbuya. Yaani mbuya inamaanisha nini?
Yaani vizuri.
Mbuya?
Mbuya sana.
Mbuya mbuya sana. Na wewe ni mbuya? Sawa. Kwa hiyo kuna mbuya na Wajaruo. Ochio nade. Ochio maber. Sawa. Kwa blaza tuambie wewe na safari hii umeionaje?
Safari hii kiukweli ni nzuri, tunamshukuru Mungu mpaka hapa tulipo. Mungu anaendelea kutupigania, tuna nguvu zote, tuna hamu ya kufika Katoro kuwabariki watu wa Mungu.
Umetoka da umesimama bro. Na mpaka sasa umesimama, hujachoka tu?
Sijachoka kwa sababu unajua ukimtegemea Mungu hata huwezi kuchoka. Yani na hii kwaya unavyoiona mimi ndo kamanda wao, ni lazima nionyeshe ukakamavu. Kwa hiyo nimesimama hapa
Jamani mnasikia huko?
ni lazima nionyeshe ukakamavu mbele zao. Mimi ndo kamanda wa hii kwaya.
Okay.
Na wananiamini kabisa.
Bodyguard wao. Jamani ulinzi upo lakini?
Wa kutosha.
Ulinzi upo. Hakuna mtu alioibiwa.
Hapana.
Hela yoyote.
Nafikiri hata blaza ukiniona unaona niko vizuri.
Nakuona bro. Nakuona.
Kwa hiyo niko
Nawaona. Mko onesa. Yes. Ila unizidi bro.
hapa hamna kitu hapo. Ngoma hiyo.
Kwa nyinyi wote ni walinzi wa hizi kwaya.
Hapana, mimi sio mlinzi. Mimi sio mlinzi.
Wewe ni?
Mimi ni mwimbaji na ni mkuu wa mipango hii kwaya.
Ndio.
Mipango yote unaona inaenda vizuri. Tunamshukuru Mungu na imetokana na hizi plani ambazo zinatokana huku kwenye kamati ya mipango.
Ndio. Neno moja kwa mtazamaji hapo mnaelekea Katoro.
Na
Wategemee nini kutoka kwenu?
cha kwanza tunamshukuru Mungu, lakini pia wategemee kubarikiwa kutokana na nyimbo zetu. Yeah.
Hakutakuwa na nyimbo za marudio rudio ule ule tu, maana kwaya zingine zikienda zina nyimbo 10 zikiisha zimeisha wanaanza kurudia.
Nyimbo inategemeana na Roho anavyokuwa amemuongoza mwalimu. Kama utahitajika kurudiwa, unaweza kurudiwa. Kama hakutakuwepo na hiyo haja wala Roho hajamsukuma, sometimes unaweza kutegemeana na somo kama linaendana na huo wimbo. Aya, itategemeana jinsi atakavyosukumwa na Roho Mtakatifu.
Asante sana. Sasa naomba mjitambulishe kila mtu mmoja mmoja, na mara baada ya hapo mtazamaji utakuja kusema bye bye mwa kipindi hiki. Tutaanza na nianze tu na wewe bro. Tunaanza moja moja kabisa mpaka kule mwisho, afu tunakuja kuaga kipindi. Naona giza inaanza. Ongea na mtazamaji hapo. Unajitambulisha jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watumishi wa Mungu, mimi nimebarikiwa. Mimi ni TAG Assemblies of God, lakini wa Sabato nimewapenda, nimewakubali. Yaani mnampenda Yesu, endeleeni kumchapa Yesu. Yeah, amina.
Amina sana. Amina sana.
Amina. Asante.
Twende kwa mama hapo.
Bwana ni mwema wakati wote. Mimi kwa majina naitwa Resti Kime au Mama Kime. Kama mlivyotambulishwa ni mkuu wa kiroho na asimamia watu wawe wa kiroho katika kwaya hii, wawe wanasoma neno la Mungu, kwa sababu kwaya yetu ni ya uinjilisti, na mwinjilisti lazima awe amesoma neno ndipo aweze kufundisha na wengine. Bila kusoma huwezi kumfundisha mtu mwingine. Kwa hiyo sisi kama wainjilisti wa kwaya tunaopeleka uinjilisti kwa njia ya uimbaji, ni lazima tu wasomaji wa neno. Amina.
Amen. Twende mama.
Oh, nilishajitambulisha eh?
Hii ni ya wote.
Kwa majina naitwa Regina Wangwe, ni mwimbaji wa sauti ya pili katika kwaya ya Salasala.
Asante sana.
Kwa jina naitwa Barnaba Joseph, ni mkuu wa mipango kwaya ya Salasala. Ukiona mipango inaenda vizuri, ujue kuna source ilipoanzia. Amina.
Amina sana. Mkuu wa mipango bro hapo.
Jina naitwa Peter Msafiri, ni mimi nimehusika kwenye gari. Kwa ufupi tu, Mungu awabariki.
Amina sana. Anasema Mungu awabariki jamani.
Amen. Kwa jina naitwa John Daniel, ni kamanda wa hii kwaya. Nawapenda sana. Mimi niko vizuri, yaani niko vizuri. Master Guide hapa manyota kama yote. Kwa hiyo hata atakayesumbua huko Katoro wanikabidhi tu. Maana kamanda nimetoka Dar es Salaam kwenda Katoro. Wanipe tu atakayesumbua huko. Nawapenda sana Katoro, tunakuja.
Amina. Kwa majina naitwa Geoffrey Jumbura, ni mkuu wa mavazi pamoja na malazi na chakula kwa hii kwaya, na naimba sauti ya tatu.
Naitwa Wilema Kasera, mwalimu wa kwaya. Labda niwaambie kitu moja watazamaji kwamba sisi kwaya Salasala tuna heri kuitwa na Mungu kufanya kazi hii. Kazi inalipa. Mungu awabariki.
Naitwa Flora Emmanuel au Mama Angel, naimba sauti ya kwanza. Mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Jenalda Mnyenyelwa, mwimbaji wa sauti ya kwanza Salasala.
Bwana ni mwema. Na mimi kwa majina naitwa Sostine Mugini, ni mzee wa kanisa la Pikini, pia ni mkuu wa msafara. Tunamshukuru Mungu kwa fursa kwenda kumtumikia Katoro. Watu wa Katoro wategemee baraka kutoka kwetu. Bwana wabariki sana.
Abia Alfaksadi, mshiriki wa Salasala, mbarikiwe.
Ruth Vincent Mweta, mwimbaji wa kwaya Salasala. Nimeolewa, ni mama wa familia watoto wanne.
Mimi naitwa Joseph Ligara, ni mtumishi wa walimu.
Bwana ni mwema. Naitwa Judith Abel, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mariana Silas, naimba sauti ya pili.
Ongezeni sauti, unaweza kusimama.
Naitwa Riziki, sijaolewa.
Haleluya.
Amina.
Kwa jina naitwa Anita Samueli, naimba sauti ya pili.
Bwana ni mwema. Kwa jina anaitwa Julie Msuya, lakini inajulikana kwa jina la Mama Kileo. Ni mwimbaji wa kwaya ya Salasala sauti ya pili. Ni mama wa watoto wanne.
Kaa mama, endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rehema Lawrence, ni mwimbaji wa sauti ya pili kwaya Salasala.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Kulota Jeremani, ni mwimbaji wa sauti ya pili anayempenda Mungu, na nikiimba na maanisha ni mama wa watoto wawili.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Donata Dastani, naimba sauti ya kwanza.
Amen. Mimi kwa majina naitwa Amos John, ni mwimbaji wa sauti ya nne. Hata unaposikia tu sauti yangu najua kabisa hii sauti ni ya sauti ya ngapi. Kwa hiyo yaani haina haja hata kuuliza. Imeisha hiyo. Ya nne imeisha hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Rusi Erasmo, ni mwimbaji wa kwaya Salasala, naimba sauti ya kwanza, ni mama wa watoto wanne.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Sara Ezekiel, mwimbaji wa sauti ya kwanza, mama watoto watatu.
Naitwa Kandi Kimashi, ni mwimbaji wa sauti ya pili. Huyu ni mwanangu anaitwa Elis Kimashi.
Naitwa Goodluck Johannes, mwimbaji sauti ya nne. Karibuni Salasala.
Naitwa Rosemary David Mwaliasi Mwamtambo, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu Rosi Mbonea Mjema, naimba sauti ya kwanza. Karibuni sana Salasala.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Benjamin Elsante Munuo, ni mwimbaji wa sauti ya nne. Karibuni sana kwaya Salasala.
Haleluya! Haleluya!
Dickson Dominic, sauti ya tatu, mwimbaji wa Salasala.
Ana Abeli Jonathan, naimba sauti ya kwanza. Nampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Bwile Kayumba, mwimbaji wa sauti ya tatu. Muendelee kutuombea, tunawapenda sana.
Haleluya! Haleluya! Naitwa Caroline Nyambocha. Naimba Salasala sauti ya kwanza. Karibuni Salasala, tunawapenda wote.
Bwana ni mwema
Wakati wote.
Wakati wote.
Bwana ni mwema.
Kijana mtaratibu kabisa, sauti ya tatu, Mtalika Hitra.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa jina naitwa Director Richard Mgeta Sorwa, ni mpiga kinanda wa kwaya ya Adventista wa Sabato Salasala na director pia katika SRP Studios. Karibuni sana SRP Studios.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa William Geoffrey Philipo, ni sound technician wa Salasala.
Amen.
Mtazamaji, na hadi kufikia hapo hatuna la ziada kwa siku hii ya leo. Nikushukuru wewe tu ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka kusema tamati hii. Kwa na wewe huko sasa mjitayarishe kubarikiwa na huduma hii. Na imani mtabarikiwa sana. Nilikuwa na waimbaji hawa kutoka Salasala jijini Dar es Salaam. Binafsi mimi wamenibariki sana, sijui wewe kwako mtazamaji umebarikiwa vipi. Sina ziada, tukutane tena juma lijalo katika kipindi hiki cha mwimbaji wetu. Nyuma ya kamera Bwana Charles, asante sana kuwa miongoni mwa siku hii ya leo.